Mark 2. Tusome kutoka hapo Mark 2, chapter 2 kutoka hapo mwanzo hadi 11. Sister, soma kama umepata. Mark 2 kutoka 1.
Matukũ maathiranga, acoka gũtonya Kaperinaumu rĩngĩ, gũkĩĩranwo atĩ ekuo nyũmba thĩinĩ. Andũ magĩkĩũngana aingĩ, gũkĩaga ha gũcoka gũikarwo o na mũromo-inĩ, nake akĩmahe ũhoro ũrĩa wake. Na andũ magĩũka mamũreheire mũndũ wĩna mũrimũ wa gũkua ciĩga, akuĩtwo nĩ andũ ana. Na maremwo nĩ gũkinya hakuhĩ nake nĩ ũndũ wa kĩhatĩkano kĩa andũ, magĩtharũria nyũmba igũrũ hau aarĩ. Na marĩkia kũmĩtũrĩkia ihoro, makĩrekereria kĩbarĩ thĩ kĩrĩa mũndũ ũcio mũrwaru aakomeire. Nake Jesũ ona ũrĩa metĩkĩtie, akĩĩra ũcio mũrwaru atĩrĩrĩ, "Mũriũ, nĩwoherwo mehia maku." Na kwarĩ na andĩki marũa amwe maikaire kuo, magĩciragia na ngoro ciao atĩrĩ, "Nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ oige ũguo? Nĩ kũruma aruma Ngai. Nũũ ũngĩhota kuohanĩra mehia tiga o ũmwe, nĩwe Ngai?" Nake Jesũ tondũ nĩamenyaga na roho wake atĩ nĩguo megwĩciria na ngoro ciao, kahinda o kau akĩmoria atĩrĩ, "Mũgwĩciria ũguo na ngoro cianyu nĩ ũndũ kĩ? Ũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya nĩ ũrĩkũ? Nĩ kwĩra mũndũ ũyũ mũrwaru, 'Nĩwoherwo mehia maku,' kana nĩ kuuga, 'Ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware'? Na nĩguo mũkĩmenye atĩ Mũrũ wa Mũndũ nĩarĩ na hinya gũkũ thĩ wa kuohanĩra mehia." Agĩcoka akĩĩra ũcio wĩna mũrimũ wa gũkua ciĩga, "Ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku ũinũke gwaku." Nake agĩũkĩra, akĩoya kĩbarĩ o rĩmwe, akiuma nja akĩonagĩra othe. Makĩonagĩra othe. Magĩkĩgegeara othe, makĩgooca Ngai, makiugaga, "Kaĩ tũtirĩ tuona ũguo-ĩ!"
Amen. Soma kwa Kiswahili, brother.
Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha. Ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo. Na wakisha kuivunja, wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri moyoni mwao, "Mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?" Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao. Akawaambia, "Mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema, ondoka, ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe.
Bwana asifiwe. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadhaa, akasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Hata akisema neno, sorry, Akawa akisema nao neno lake. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaona kwamba Yesu Kristo alipoingia pale Kapernaumu, aliingia kwa nyumba, haikuwa nyumba yake. Bwana asifiwe. Aliingia kwa nyumba moja pale au baadhi ya nyumba zilizokuwa pale, na pale akiwa kule nyumbani, watu wengi au makutano makubwa walikusanyika nje, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake, akifundisha neno lake. Bwana asifiwe. Wakaja watu wengi wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwepo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Bwana asifiwe. Hallelujah. The message is today. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu amesongwa. Bwana asifiwe. Amesongwa na makutano mengi, halaiki ya watu katika nyumba fulani, na asiweze kuonekana au kupatikana wakati wa mafunzo. Bwana asifiwe. Lakini palipotokea mtu mmoja aliyekuwa amepooza, amebebwa kwa godoro lake na watu wanne, wale watu walikuja pale mlangoni wakaona hawawezi kupenya. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini wakati ya kila jitihada waone ya kwamba watamfikia Yesu mahala pale alipokuwa. Bwana asifiwe. Message ya siku hii ya leo, dada na ndugu, hebu na ikufungue. Bwana asifiwe. Wacha na ikufungue brother. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu Kristo hata kwa njia yoyote ile utaweza kumpata. Bwana asifiwe. By hooks or by crooks. Hallelujah. Haijalishi yuko wapi, haendi milimani, haendi mapangoni, haendi upande mwingine wa bahari, tutaenda kuletewa na mtu fulani. Bwana asifiwe. Wewe majukumu itakuwa ni yako wewe mwenyewe ili umpate. Bwana asifiwe. Ili uwe God's chaser. Bwana asifiwe. Sio Mungu awe akikukimbiza. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio Mungu awe akikukimbiza, wewe ndio uwe God's chaser wa kumkimbiza Mungu kule aliko. Amen. Ukimbie kule Mungu aliko, na unapokimbia utampata. Huyu mtu alioletwa pale hajiwezi. Hajiwezi kamwe. Haleluya. Amebebwa na watu wanne. Bwana asifiwe. Ni jambo dada na ndugu, tunapolitazama weza kuona ni kama jambo jepesi sana, lakini kuna jambo ambalo hao watu wameaminiana kutenda. Hapa kunayo imani. Bwana asifiwe. Hapa kunayo willing to do something. Amen. Ni watu wana upendo, wana jambo, wako na jambo la kutaka kutenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Mlango pale umesongwa, makutano ni wengi zaidi. Amechukua huyu mtu amepooza, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walipanda juu ya dari, yani huko juu ya mabati, tunasema kule mabatini. Bwana asifiwe. Wakatoboa dari pale alipokuwepo, na wakisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupoza. Bwana asifiwe. Haleluya. Dada na ndugu katika Kristo Yesu, leo hii ni lazima tujikakamue. Bwana haleluya. Ni lazima tujitolee. Ametuambia tutoe miili yetu iwe dhabihu. Bwana asifiwe, ya kumpendeza. Haleluya. Wakati unapong'ang'ana na kumtafuta Kristo Yesu, kwa vyovyote vile utampata. Hawa watu walipomleta huyu mtu ambaye amepoza, ambaye hajiwezi na amekokotwa kwa godoro lake, walimpandisha juu ya nyumba. Bwana asifiwe. Walipanda juu wakatoboa, na mahala pale Yesu alipokuweko wakamshusha mbele zake. Bwana asifiwe. Wakamshusha mbele zake. Naye huyu Bwana wetu Yesu Kristo, kuna jambo anaangalia hata wakati ananena neno lake kwa wale watu wengine, kuna jambo ndani yake inafanyika. Bwana asifiwe. Ndani ya roho yake anaona ya kwamba hawa watu ambao wametoboa dari na kuingia pale, hii ni imani kuu zaidi. Bwana asifiwe. Hii ni imani kuu zaidi. Hii nyumba sio ya wale, Hii nyumba haikuwa ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Haikuwa kwake, lakini hawa watu wametoboa kwa ajili pale malangoni wamesongwa. Amen. Bwana asifiwe. Mlangoni umesongwa. Waweza kuwa dada na ndugu, umesongwa na mambo ya dunia. Bwana asifiwe. Waweza kuwa vile vile wewe umepoza ndani ya moyo wako, sio kupoza kama hawa waliokuwa wamebeba mtu ambaye hawezi kusimama. Kuna mambo yaweza kufanya wewe ukawa ni kama umepoza mambo ya dunia. Bwana asifiwe. Hauna nguvu, hauna uwezo wowote mwingine uliobaki ndani yako. Haleluya. Na hapa unaona ya kwamba ni sharti mimi mwenyewe nijitolee, nifanye kila jitihada nione nimemfikia Kristo Yesu mahali alipo. Bwana asifiwe. Twasikia pia vile vile unapotazama Bartimayo aliyekuwa kipofu. Bartimayo aliposikia mwanadamu anapita, alipaza sauti yake, Yesu, Yesu. Bwana asifiwe. Na si eti kusema ya kwamba Yesu rohoni anajua kuna kipofu. Bwana asifiwe. Yesu rohoni mwake anajua kuna kipofu, lakini hakijapaza sauti yake, hajamuita. Na huyo tu si aliyekuwa kipofu katika mji huo, huyo tu si alikuwa kiwete au mtu amepoza katika mji huo, angewaponya hata wale wako manyumbani. Bwana asifiwe. Kwa ajili ako na nguvu na ako na uweza, but ni lazima ung'ang'ane uende kwake ukapate kupona. Haleluya. Bwana Yesu wakati alitoka mbinguni, Emmanuel, Mungu pamoja nasi, alikuja hapa ulimwenguni ndiposa wale wote ambao hawawezi, wale wote ambao ni wagonjwa, si magonjwa haya mengine, kuna magonjwa ya roho. Bwana asifiwe. Kuna magonjwa ya mwili, kuna magonjwa ya roho, kuna wale hawawezi. Hakuja kwa matajiri, those poor at heart. Bwana asifiwe. Wale wahitaji, wale watu wanaitwa wahitaji, wale wako na kiu, wale wako na njaa. Bwana asifiwe. Na huyu ukiangalia huyu aliyepoza ako na kiu na ako na njaa, kwa sababu wale watu wanne wamembeba, wameamini ya kwamba tunapotoboa dari na kumweka mbele ya Kristo Yesu, ni sharti Yesu Kristo atamponya. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha nikwambie jambo moja, dada na ndugu. Waweza kuwa umeketi hapo leo hii, usikie Roho amenena mtu mgonjwa na aje, ukapuuza, sitatokea, hata wao wakipona hapa nitapona. Hautapona. Wacha nisikudanganye. Bwana asifiwe. Hautapona. Heri kunyenyekea. Wanyenyekeao watagawa ulimwengu. Amen. Haleluya. Na huo ndio ugavi ambao atagawa leo hii wa uponyaji. Bwana asifiwe. Huo ndio ugavi anaogawa kutoka kwa Mungu Baba, kwa sababu amenyenyekea katika hali ya kutenda. Bwana asifiwe. Mtu huyu wa kupooza aliteremshwa na lile godoro ambalo alikuwa amelalia. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupoza. Hata sio wale wamemleta, alimwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Jiulize, ni nini hii iliyomfanya huyu mtu akapoza? Bwana asifiwe. Dhambi zake. Bwana asifiwe. Dhambi zake ndizo zilimfanya awe kama kiwete, awe kama mtu amepooza hawezi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu Kristo akishatambua rohoni ni nini hii ambayo inakufunga, ni nini hii ambayo imekukumba, ni kitu gani hiki ambacho kimekulemea, anajua moyoni mwake. Bwana asifiwe. Yesu alipoiona imani yao, vile wameng'ang'ana kumleta mbele yake Bwana wetu Yesu Kristo, akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alijua automatically hapa ni dhambi imemfunga huyu jamaa. Haleluya. Waweza kuwa unakuwa tempted leo hii, umekuwa mwingi hali ya matendo yako, matendo yako imekuwa ni zaidi. Bwana asifiwe. Na Mungu akakufanya kama kiwete.
Na Mungu akakufanya kama kiguru, Mungu akakufanya kama kipofu, ili hali uko na macho na uko na ubongo, uko na miguu na kila sehemu ya mwili wako ni timamu. Bwana asifiwe. Lakini ukute ya kwamba kuna dhambi ambayo imekufunga usipate ile baraka. Haleluya. Lakini kwa sababu ya imani ya hawa ndugu wawili waliombeba, Bwana Yesu anamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana asifiwe. Na baadhi ya waandishi walikuwa huko wameketi wakafikiri mioyoni mwao. Na hapo ndio Yesu anawauliza, why reason ye among yourselves? Hallelujah. Why reason ye? Hata dakika hii, why reason ye? Mnafikiri fikiri nini mioyoni mwenu? Amua. Why reason ye among yourself? Bwana asifiwe. Ni nini hii? Kitu gani hiki? Na hao ni Mafarisayo wanajiuliza maswali kama huyu mtu kweli ambaye amesimama hapa kusema amesamehe, mtu kama huyu ako na nguvu kama hizo, mbona huyu asema hivi? Haleluya. Kwa sababu alisema baadhi ya waandishi walikuweko huko wameketi wakafikiri mioyoni mwao, mbona huyu asema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Nani? Hawa watu nafikiri hata wako na brains, hawako na hii. Haleluya. Tuliambiwa hapa habari walikuwa nazo, lakini ni kupiga, walikuwa na kupiga. Bwana asifiwe. Haleluya. Walikuwa na information na walikuwa na ufunuo. Bwana asifiwe. Lakini hawataki kutumia ile information yao na ule ufunuo waliokuwa nao. Wakati Bwana alipokuwa akizaliwa kutoka mbinguni, aliambiwa jina lake ataitwa nani? Emmanuel. Bwana asifiwe. Mungu pamoja nasi. Wapi? Hapa duniani. Amen. Na hii habari ishawafikia. Kwa hivyo Emmanuel ni Mungu pamoja nasi. Haleluya. Na Yesu Kristo ana nguvu na mamlaka na uweza wa kuweza kuondoa dhambi wakati wowote ule apendao. Bwana asifiwe. Ni jambo tu watu huingia ndani yao na kuwapuuza, kuwapumbaza, kuwaduaisha. Haleluya. Wasiweze kufunguka macho. Sasa wanauliza, mbona huyu asema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Na je, huyu Emmanuel pamoja nasi, Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Wapata ufunuo, aweza kuondoa dhambi, aweza kuumba, anaweza kuhuisha, anaweza kutia uhai. Bwana asifiwe. Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Why reason ye among yourselves? Bwana asifiwe. Mwafikiri nini ndani ya mioyo yenu? Kwa sababu anaona hii ni jambo ambalo hawa watu hawajaafikiana. Na ukiona vile hawa ndugu wamembeba huyu, wameng'ang'ana. Bwana asifiwe. Ili waweze kufika mbele yake Yesu Kristo. Nataka kuambia dada na ndugu leo hii katika Kristo Yesu, jambo lolote lile usifanye likasimama mbele zako likawa kama pingamizi la kukuzuia wewe usimwone Kristo wako. Bwana asifiwe. Pasipatikane. Amen. Liondoe, livunje, likatae. Hata ametuambia mkatae shetani na atakukimbia. Bwana asifiwe. Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani. Bwana asifiwe. Ako na nguvu na mamlaka na uweza. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumesahau yeye Emmanuel yupo pamoja nasi. Bwana asifiwe. Na vivyo ndivyo anavyotenda.
Uking'ang'ana kukaa ndani yake ni moto, lakini Mungu Baba kwa sababu anatupenda, akiwa rohoni mwake anatuma Mikaeli. Bwana asifiwe. Nenda upiganie yule dada, nenda upiganie yule ndugu. Bwana apewe sifa. Chukua kile kilicho changu urudishe katika zizi. Bwana asifiwe. Uchukue ulete katika zizi. Kilicho cha Mungu hakipotei. Haleluya. Hata huyu mtu tunayesikia hivi, tunapolinganisha na Bartimayo na ule mtu aliyekaa pale kisimani, yule wa kisimani tunaona ya kwamba alikaa mahala pale kwa ajili ya dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Miaka 38 amekaa pale kisimani, na yeye stori zake ni nyingi sana. Mimi sipati wa kunipeleka pale, mimi sipati wa kunifanyia. Sio hizo story. Watakaje leo? Bwana asifiwe. Watakaje leo? Then pata. Haleluya. Wataka nini leo hii? Dakika hii, dada na ndugu, twataka nini? Bwana asifiwe. Sisi wote ni wahitaji. Sisi wote tuna kiu na tuna njaa ya Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Watakaje leo hii? Hiyo ndio jambo la maana lile Kristo anauliza. Haleluya. Je, utavuta dari leo hii? Utapanda juu na kwenda mahali Kristo Yesu Kristo aliko? Eti sio mlima utakuzuia, sio watu watakuzuia, sio msitu, sio giza. Bwana asifiwe. I don't wanna know. Sitaki kujua. Bwana asifiwe. Sitaki kuelewa, sitaki kujua. Ni nani atakayenizuia? Hakuna. Kwa sababu ashaniamuru. Amen. Leo hii dada na ndugu, twatakaje? Twataka Mungu atutende nini? Hiyo ndio jambo la maana zaidi. Kisimani pale sijapata mtu. Watakaje kupona? Basi pona, hata utumbukizwi. Bartimayo ameitana. Haleluya. Nao wanafunzi ni kumnyamazisha. Haleluya. Bartimayo hakutaka kujua. Nyamaza, si nyamazi. Mwanadamu. Bwana asifiwe. Mwana Daudi anaitana na akaponywa. Nataka kuambia hivi, hata wakati wa Elia alipoomba kulikuwa na wajane wengi zaidi katika nchi ya Israeli. Bwana asifiwe. Walikuwa ni wengi zaidi. No, wingi wao, Elijah alitumwa kwa mmoja mjane. Bwana asifiwe. Otherwise angelienda kwa nyumba zao wajane wote na vyakula ambavyo haviishi. Haleluya. Lakini kwa nyumba moja aliambiwa na Bwana, nenda kwa mjane fulani, nimekutayarishia. Haleluya. Kwa hivyo atafika kule atakuwa received. Bwana asifiwe. Lakini hakuna chakula. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna chakula. Na huko utakula utashiba. Kwa nini Mungu atende jambo lile? Na akijua kweli kuna wajane wengi wanahitaji vyakula. Hata leo hii wewe uko peke yako. Hakuna Pastor Gitia wawili. Haleluya. Nikizima hapa leo hii na niende, mambo yangu kwisha. Hakuna wawili huyu, hakuna wawili huyu. Bwana asifiwe. You are just an individual. Haleluya. Uko peke yako, uko peke yako, uko peke yako. Haleluya. Hautaenda na mke wako, hamtaenda na wazazi wako. Kila mmoja wetu hapa ako peke yake na hakuna wawili kama wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndiposa Mungu anakuja kukutazama. Lakini anasema mahala wawili au watatu walipo naye yuko mahala pale. Ukishikana nguvu zake na uwezo wake unakuwa mahala pale. Bwana asifiwe. Kumbukeni wakati Elia alipoomba na mvua ikakosa katika hiyo nchi miaka 3.5, Mungu alimpa ruhusa. Haleluya. Mungu alimpa ruhusa. Na kisha yeye yule yule aliyetenda mambo hayo aliomba tena, mvua ikafanya nini? Ikanyesha. Kwa sababu ya nini? Mungu amemkubalisha. Nguvu na uweza tuko nayo, but hatufanyishi kazi. Hatufanyishi kazi. Bwana asifiwe. Na kama haufanyishi kazi, aidha wewe ni mvivu ama wewe hauelewi, haufahamu nini ufanyalo. Tunatakiwa kuwa jeshi kubwa zaidi. Jeshi kubwa zaidi, dada na ndugu. As long as your heart is clean, moyo wako ukiwa safi, Mungu anakuona, Mungu atakutendea, Mungu atakubariki. Bwana asifiwe. Na kutoka dakika hii, dada na ndugu, nimerudia, tusifanye chochote kile ikuzuie katikati yako na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ili upate kupona moyo, upone roho, akufute machozi Ya ndani na ya nje. Bwana asifiwe. Na akupatie nguvu na mamlaka na uwezo wake wa kuweza kukanyaga hata nge na nyoka. Bwana asifiwe. Kwa ajili amesema. Haleluya. Bwana asifiwe. Si Mungu Baba anawapenda na ongezea nuru ya uso wake. Leo na hata milele.